Nishawahi funza, lakini neno la Bwana linadumu milele. Wacha nilibarikishe. Tazama Baba, kila neno lililoko katika Biblia sio neno la mwanadamu, ni neno lako. Na unabii ulioko katika Biblia ni unabii wako, sio wa mwanadamu. Mwanadamu anaweza kututabiria vitu vya uongo, lakini vile ulivyovitabiri katika maandiko yako, Yesu, ninajua unatimiza. Saa hizi tunaenda kufungua kinywa chako ambayo ni neno lako lililojawa Roho. Niko na wahuduma mahali hapa, niko na waumini waliokushikilia, niko na watu waliowacha uchawi, uganga, niko na watu walioacha ushirikina na wakasema hawatawahi rudi nyuma tena. Na sitawaweza Baba pasipo kuambia maneno yako, lakini lako lina uhai. Naomba Baba, ninapoenda kunena neno hili kama vile ulivyonisemea saa hii, hakika nisitamke langu hata moja, yote ikawe yako kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nami ninaomba nianze na wewe, nimalize na wewe, kwa sababu sote tunakupenda na tunakusikiliza, na sote tumeomba kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu na aliye hai, tumeomba na kuamini.
Kitabu cha Mithali 3 kuanzia 1 inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Ndio.
Amen.
Soma tu, wanasikia.
Amen.
Nimesema nitakuja kuwafafanulia.
Amen. Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Amen. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Endelea.
Amen. Ndivyo atakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu.
Angalia hapa, hapa siwezi kujizuia. Ndipo utakapopata kibali na akili nzuri. Kwa hivyo kuna akili zingine mbaya. Amen.
Amen.
Baada ya kushika neno la Mungu, hautatamka maneno maovu.
Amen.
Na una akili nzuri. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utapata kibali na akili nzuri. Kila mahali utakapokwenda utasikizwa wewe, hautadharauliwa.
Amen.
Ndivyo yule mtoto wangu ameshuhudia hapa. Tuko wapi? Yule mwingine ameenda, ambaye alikuwa anasema ameenda kufanya interview na ikashindikana, na baada ya kumwombea amepigiwa simu na huyo mzungu kwamba aende. Na ninakumbuka hiyo siku alikuja akasikiza hili neno. Ama hakupata hii. Alikuwa na akasema, "Pastor, umenibariki sana.
Amen.
Nimeingia makanisani lakini hii ya hii hapana. Jumapili nitakuwa hapa."
Amen.
Sasa alipokuja hapa amekuja na ushuhuda. Usicheze na kazi ya meli. Kazi ya meli ni kazi kubwa baba. Na Jerusalem inampeleka hapa.
Amen.
Mtoto wangu naye anafanya kazi poti. Ukimwangalia yuko wapi? Hebu njoo. Njoo, angalia mtu wa poti vile anakaa. Yuko wapi? Yule Mandoro ameenda. Ha? Njoo, angalia mtu anafanya kazi. Tena si hata anafanya kazi, anasimamia watu.
Amen.
Anahitaji wamama wangapi? Alafu niambia hauna kazi, kazi hii hapa. Upate huyu mama muende kazini. Kuna wenzako walipelekwa kazini na huyu, na huyu ndio bosi wako. Ukifika kule ukamheshimu, usifikiri hata unaenda kupeleka sijui nini basi. Muite supervisor. Na wacha nikwambie na kushuhudia huyu mama si msifu, lakini ako na heshima sana na hii kanisa. Ako na heshima sana na mtumishi wake.
Amen.
Ama naongea uongo chama? Eh? Ushasikia maneno ya huyu? Lakini wale waangalie. Eh? Unafikiri Kenya watu wanaishi na urembo? Watu wa Kenya wanaishi na akili. Sasa hii kitambulisho unaenda kukitafuta na 2000. Amen.
Amen.
Tunaishi na akili.
Amen.
Nikaja nikaletewa soda. Kuna soda ya karibu 2000 tano. Hiyo mwingine naye akakuja hapa akanizawadia. Mwingine naye akakuja akanizawadia. Wewe unatamani kunizawadia, lakini unanizawadia na mdomo. Hello. Kwani mteja hupatikani? Mama akawafundishe kazi. Sasa hivi unawapanga hapa, ukifika kule ukawapange.
Kwa jina la Yesu.
Nenda na maombi yako fake. Nenda na viombi vyako. Ati mimi ndo nataka kuwa nakuja unaahirisha. Amen. Mama nenda kazini. Tena umeambiwa kwa siku 1000. Sasa na haja gani uende Warabuni? Eh? Na Warabuni si huwa mshahara mkubwa sana ni unaanza na 27,000. Eh, 27,000. Pesa dola ya Kenya ikipanda kidogo unapata 30, ikienda sana 32. Na hapa unapata 30. Kwa mvivu unapata 15. Amen.
Amen.
Unapata kibali. Mama alipata kibali kwa watu waliosoma na yeye hakusoma.
Amen.
Anakwambia aje ashika kalamu. Hata ukimuuliza what is your name, anakwambia Rehema ama Neema.
Yes.
Na anakupanga na anaambiwa mama, wewe ndio utasimamia.
Amen.
Na kuna watu waliosoma wakapeleka ma PhD yao, sijui form 4 certificate, nazifanya tishu kucheza. Anaishi na kibali. Mimi siku wacha nikwambie ukweli.
Amen.
Ukimpata Mungu, hata wenzako watakwambia maisha ni magumu, lakini wewe kile ukifanya mambo yanajipa.
Amen.
Sasa kama mimi naletewa shukrani, watoto wangu wamebarikiwa, nitalia mwani lini? Wewe unalia wewe, mimi silii. Alafu tena unakuja kuzitaka hizi zangu. Si mama niwapatie ama siwapi? Kinachopendeza zaidi, huyu mama amesimama na huduma, amesimama na kamati, amesimama na kanisa. Sasa kwa nini Mungu asimpiganie? Wengine ni virukwa njia. Leo kanisa hii, kesho kutwa haujui ni madhabahu gani inavuruga maisha yako. Kuna madhabahu niliwaambia si sifu hili kanisa, si ndio? Makanisa yalitokezea hili ni changa. Yalianza kitambo, lakini si wote. Hata Yesu alikwambia wanaosema Bwana Bwana, usiangalie mavazi, usiangalie sijui sura, usiangalie matamshi. Sisi washirika ni wajinga, maana tunatamkiwa vitu vidogo vitamu vitamu, tunapelekwa pasipo kuangalia neno la Mungu linasema nini. Na siwalaumu wale mapasta, na laumu wewe unayetafuta hao mapasta badala ya kutafuta Yesu. Na ndio maana badala ya kusonga mbele tunarudi wapi? Nyuma. Maana mwenye kusongeza mbele maisha yako humtafuti, unataka masifa. Unajua washirika wa siku hizi ni tofauti na wale wa wana wa Israeli. Sasa hivi kuna wana wa Israeli times 4. Anatembea na ujuzi wake. Na sisi tunaambiwa usijione mwenye maarifa na wala usijione mwenye akili. Wacha akili zako upewe na Mungu, wacha maarifa yako upewe na Mungu, wacha hekima yako upewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona njia ya kubarikiwa ni kitu rahisi. Na leo Mungu amewaongoza hata si mimi. Mtoto wangu ameshukiwa, tukaomba na tukatubu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka miujiza. Nashukuru, lakini kuna watoto wangu kadhaa. Sasa kila wakija pale ananiambia baba ninashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata chama ni leo amenipatia shukrani kubwa sana. Sisemi. Nataka kumwombea tena maombi mabaya.
Eh? Amesema wewe unanipenda ukinivuta kamba. Unafikiri nakuja? Kwa hii dunia usitembee na kinywa chochote cha mwanadamu.
Amen.
Tembea na kinywa cha Mungu. Yesu ndivyo alivyosema, mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno la litokalo kinywani mwa wanadamu. Anakutia moyo leo, kesho anakuja kukuvunja moyo. Lakini Mungu siku zote anaendelea kukutia amani.
Amen.
Sasa mwanangu akapata kibali, akawa na akili.
Amen.
Ndio maana hiyo akili amekuja kukueleza kwamba kunatakikana watu wangapi? Kwa sababu amepewa nini? Akili. Wewe nao umsikize, uende kazini ili na wewe ukaweka akiba.
Amen.
Amen. Usitembee na maarifa ya wanadamu, tembea na maarifa ya Mungu.
Amen.
Mimi huwa nashangaa, Mungu amekuita mwanangu. Leo hii unasikiza, unashawishiwa na huyu mpaka unavunjika moyo. Magdalena. Kesho Magdalena ameolewa sijui wapi, na alikukosesha hapa. Nafikiri Magdalena ataenda na wewe?
Hapana.
Mjinga ni nani? Mbona tusijifikirie? Ushawahi kukaa chini ukajieleza wewe mwenyewe, kwanza mimi maisha yangu yakoje? Na ni nani namuweka rohoni sana? Na ni kitu gani najishughulisha nacho? Na kesho yangu mimi itakuwaje kama sitajishughulisha na Mungu? Wewe kile utakaloambiwa, kile utakaloambiwa. Amen. Huyu mama alisimama. Bwanake yuko hapa. Akapigwa vita sana mpaka pale kwa ndoa yake. Mpaka bwana yake akanyoka. Kumbe wanaume mnaweza nyoshwa na wanaume, wanawake. Au mtu ambaye amesimama na Mungu. Amen.
Amen.
Kwani unaona baraza yuko hapa? Alianza kubaki ni hapa ni nani? Sione hivi hawa. Huku ana sauti upande mwingine. Si ni kweli bwana? Si lazima umpatie nafasi umsikize. Sababu amekuoa. Lakini wakati kama unamtafuta ni yeye alikuwa kusikiza wewe. Baby, I love you, love you too. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday ni Frida.
Amen.
Muulize alipenda nini kuimbiwa? Amen. Ukitulia tu. Lakini ukisikiza maneno yako utakuwa kama unakimbia saa zote. Yaani kama unashtuliwa na waizi. Hata ukijipaka mafuta anakataa. Maana umezoea kushtuliwa. Lakini neno la Mungu linatuliza. Linasema ya kwamba utakuwa mti ulio kando kando kwa kijito. Saa zote hautakauka, mizizi yako itakuwa kwa maji. Na kuonya mwanangu, kama umekuja hapa kwa sababu ya maombi, amen, tafuta kanisa moja. Unaona hii mikono ya mapasta hii, wengine saa hizi hawavai pete, wanachanjwa. Na ni wewe ndio unateseka. Na yeye anakuhubiria tu, hata kama walisema utapokea gari, umeichukua wewe. Kesho yeye ndo anakuwa na gari nzuri, anakuwa na maisha mazuri. Wewe nyumba yenyewe unadaiwa. Hatupendi ukweli. Na Mungu kama ningeanza kusema hawatakuweza. Lakini hii ukweli. Pastor si rafiki yangu. Watoto wangu msitafute miujiza. Muujiza uko nao wewe. Ukimpata Yesu umepata miujiza yote. Si miujiza ya kazi, si ndoa, si uchumba, si uponyaji, si afya, si amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu ukipata mwili kama wangu, hata ukule vipi kama mamangu, unakuwa tu sehemu moja.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Maliza hapo mama, usitoke, wewe ni Asha. Asha huwa anasimama kama jeshi. Sikiza.
Amen. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu.
Unaona? Unapata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Yaani utawaongoza wapende wasipende. Mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Amen.
Kama kwenu hujawahi ingia na kagari, pengine hakujawahi kuwa na kagari, mtu anaendesha kagari mpaka pale kwenu nyumbani. Olewa na magari.
Amen.
Sababu ya kumtumaini. Kama wewe ni mama, mtoto wako aoe na gari ama aolewe na magari. Si ndoa za kamwestei baada ya siku mbili tatu nasema ni maisha. Ni maisha kweli. Lakini ukipata kibali utajulikana
Amen.
kwamba Mungu amekubariki. Unajua kuna vitu vingine hatupendi kuambiwa, lakini lazima tuambiane. Unaweza fanya mtu akaokoka kwa sababu ya vile unavyoendelea maisha yako. Kwa sababu atakuja kutamani na wewe kama si Yesu usingekaa.
Amen. Amen.
Saa hizi Juma, tuseme ni mwezi ujao tarehe 9 tunaenda harusini, si ni kweli?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sisi tumeweka zawadi yetu kama Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nimeongea na watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Penda lakini kama haijatoka ile pesa anayohitaji, ile kitu nitamzawadia pia kitakuwa kikubwa.
Amen.
Gari siku hizi unapata 300,000, gari siku hizi unapata 600,000 na depend, na kuna gari ya milioni 1 na kuna gari mpaka ya milioni 4. Lakini kama uwezo wangu ni wa 600,000, nitamchukulia 600,000. Kama uwezo wangu ni wa friji, nitamchukulia friji.
Amen.
Haleluya. Lakini tuwe na kitu cha maana Yerusalemu kwa kumzawadia.
Amen.
Maana kuna mtoto wangu mmoja naye yuko hapa anaolewa na harusi very soon. Na tupate watu wa kuja kumzawadia.
Amen.
Na tulimwambia tutakufanyia hapa uwanjani, tutaziba hizi njia zote, tutandike red carpet, tupambe maua, hata watu watauliza ni wapi wakiona kwa kamera.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutapamba, si ni kukodisha tu. Amen. Mtoto wangu yuko hapa, hata vile naongea anajua. Amen. Tutakufanyia harusi nzuri sana. Nitajitoa kama babako wa kiroho. Sitaki kujua. Hata wale ambao walikusema waje wakule waibe keki hapo. Mpaka wanungunike. Hiyo pilau ilikuwa haina nyama. Sasa yeye anatafuta nyama kwa pilau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vumilia yote, mbele yako kuna zawadi yako. Maliza.
Amen. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Aha. Unasikia? Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako wewe mwenye kujitegemea. Fikira, mwenye fikira, una mafikiria ya utafiti, unafikiria opposite, kinyume na mwenzako vile anavyofikiria, alafu unajijazia shetani. Usitegemee akili zako.
Amen.
Ukitegemea akili zako kwa Mungu unaonekana chizi.
Amen.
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 Tunaelewana watoto wangu? Nafunza mtu hapa. Mama, baba, kijana. Hauna babako mwingine wa kiroho ni mimi.
Amen.
Kama wewe ni mtoto wangu. Haleluya.
Amen.
Maliza.
Amen. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Ehe.
Amen.
Ehe.
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Eh? Alafu
Amen. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
eh? Mafuta mifupani. Kumbe hii mifupa saa zingine inakauka. Wewe unasema nimekosa nguvu za kutembea, huna mafuta. Ai. Amen.
Amen.
Unaona vile wamekasirika ikifika wakati wa 40.
Amen.
Amen.
Kwani si Mungu ndo anasema kumbe mifupa inafaa itiwe mafuta? Haleluya.
Amen.
Yaani unatiwa nguvu na unakuwa na afya na hutingishiki. Haleluya.
Amen.
Lijalo halinyonyi mafuta, lijalo linakutia nguvu na unasimama na imani ya Bwana na unashinda.
Amen.
Maana kwa kila yaliyookoka lazima ajaribiwe.
Amen.
Je, ukijaribiwa una mafuta? Halo.
Amen.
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 Maliza.
Amen. Mheshimu Bwana kwa mali yako.
Unasikia?
Amen.
Mheshimu Bwana kwa mali. Hebu maliza, sikiza.
Amen. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malumbuko ya mali zako zote. Yaani usimheshimu Mungu tu kwa mdomo, usimheshimu Mungu tu kwa kurukaruka, usimheshimu Mungu tu baba.
Amen. Amen.
Ikifika ni wakati wa sadaka unatafuta, unaangalia kwanza.
Amen.
Yaani unatafuta ka 50.
Amen.
Kwa sababu mara kwanza imetoka ngapi? 1,000. Hii ina mfuko mingapi ya unga? Unamheshimu Mungu hapo?
Hapana.
Ikifika ni 50 ndio unasema namtolea Bwana, namtolea Bwana, namtolea Bwana, niwe baraka. Naye Mungu anasema utakula hiyo 50.
Ndio.
Utangojea nyingi utazipata wapi? Unaona? Si ati unamheshimu Mungu tu kwa shilingi 10.
Amen.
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 Mheshimu Bwana kwa mali yako. Juzi tulikuwa kwa mavuno kule. Amen.
Amen.
Si ndio?
Ndio.
Watoto wangu wakina Chama walijipiga nikashukuru. Haleluya.
Amen.
Sijisifu wala sisifu, lakini nilicheza kama baba yangu. Si ni kweli?
Ndio.
Si nilicheza kama baba yenu? Na tukatoka na sifa. Mpaka akaniambia, na ule chamani wako amesimama na Mungu, naambia Mungu anamuongoza.
Amen.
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 Tulitoa ngapi vile? Tulitoa 45. Tulitoa 50, si ndio?
Asifiwe Mwokozi. Bishop peke yake alitoa 43, sisi tulitoa 15.
Si ni kweli? Kwa nilitoa 43, nikaongeza 13. Ni 13. Kwa hivyo sisi tulitoa 58.
Ndio.
Amen.
Amen.
Sasa si pale kwamba hati nilikuwa natolea wao. Mimi nilikuwa natoa Mungu wangu.
Amen.
Unajua unaweza ona 40,000 ni nyingi. Lakini kwa macho ya kimwili unaona ni nyingi. Lakini kwa macho ya kiroho si nyingi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni mimi nilitoa, sina uchungu, na walifurahi. Nilifurahi sana. Mpaka akashindwa kujizuia, akasema bwana Jumapili atakuwa hapa.
Amen.
Amen. Nashukuru watoto wangu. Mpende Mungu. Wewe ukitoa hiyo 48, 43 unakuwa mgonjwa. Maana unaifikiria mpaka unakosa usingizi. Kama vile unafikiria mtu ambaye mpenzi wako amekuacha. Kwa nini? Ni roho gani imenifanya mpaka nikatoa hiyo 43? Sasa angalia sasa. Alafu unataka Mungu akubariki. Unaambiwa ukitoa tu usinungunike.
Amen.
Mavuno yako yatakuja wakati wake.
Amen.
Maana kile ulichokiweka kinakuja kikubwa zaidi ya kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikipigwa vita, zile dhabihu ulizozitoa, Hezekia akaambiwa, akamwambia Mungu, kumbuka kile nilichokutendea.
Amen.
Kama angekuwa hana chochote ambacho alikuwa amemtendea Mungu, Hezekia angekufa. Lakini Mungu naye anakumbuka malumbuko yako.
Anakumbuka sadaka zako, anakumbuka zaka zako. Hiyo filimbi ina kinyango, sijui ni ya nani. Amen.
Amen.
Anakumbuka kile kitu unafanya. Kwa hivyo chochote unachokifanya mwanangu, huwa si ati Mungu anakifuta, kipo. Amen. Haleluya. Kwa hivyo kama unampenda Mungu, mpende na mali yako yote. Amen.
Amen.
Na ukimpenda Mungu namna hiyo, hata utaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru nyote. Nawashukuru nyote mliojitolea, tulioenda kule, mliobaki hapa pia nawashukuru. Amen.
Amen.
Na watoto wangu ambao wananibariki. Kuna wale ambao wengine wao wanasema baba, mimi nataka kukubariki lakini naogopa maneno. Hebu nibariki alafu usikie maneno wewe na huyo mtu. Kwanza huyo mtu atatoka. Yaani wewe unataka kubariki. Hata ukitaka kujisikia kubariki Monica, Jamani, yoyote bariki. Mtu asikuzuie. Achana na huo unafiki wa pumbavu huyo.
Amen.
Ukimwangalia vizuri unaona ni mtu, ukimwona atakuwa amesimama hivi kama nyoka. Ukimwangalia macho ya kiroho kama kibariki mtu. Wabariki. Wengine hata wakiona Sunday huko wanampatia kreti za mayai, Mungu awabariki. Kwa sababu anakuwa atakaye kubariki abarikiwe, na atakaye kulani mimi hata sitaki kumuona. Si hata alaniwe, sitaki hata kumuona.
Amen.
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 Kwa sababu mtu wa laana hatakikana hata kwa. Kuna Balaamu na nani ambaye alijaribu kutaka kulani akajishtukizia kwamba amebariki mtu. Amen. Balaki. Sasa mnaweza endelea na huduma zenu, ni wakati wa kutolea Mungu sadaka. Tuende nyumbani. Chukua hizo bahasha, weka fungu lako la kumi, shukrani yako, sadaka yako iliyo safi. Na kuna hiki chondo cha madhabahuni hapa. Kama ni sadaka yako unakuja kuweka hapa, fungu la kumi unaweka hapo, shukrani yako na nadhiri zako, na Mungu akubariki sana. Ndio hiyo wakati tujitayarishe. Tulikuwa tumepanga tuimbiwe kwaya, lakini itatusamehe. Tangazia mwimbaji na yeye amekuja kuchelewa. Itabidi sana. Amen. Ikiwa amepangiwa kuja kutuimbia Yerusalemu atakuja sana. Si ni sawa? Sababu ya wakati. Haya, weka ka sifa kidogo. Ni wakati wa sadaka. Weka ile nyingine bwana. Tuwajibike kwa sababu ya wakati. Tuokoe muda, tuokoe wakati.